Wa an nadaa al-umura fi nisabiha wa an yatahaddada al-kalamu ba'idan an ad-da'awa wa an ash-shahawat wa an al-kalam al-mursal kalbabghawat allati la ta'i ma taqul.
Allah, Allahumma salli wa sallim.
Kwanza taarifu mal maulid, kishaambiwa maulidi ni nini, tuambiwe hukumu yake. Sisi tunafahamu maulidi ni kukusanyika kama hivi kwa lengo zuri. Hakuna mtu kwenye dunia anayepinga Waislamu wasikusanyike, na ndio maana ukaona zimewekwa salawati al-khamsi fil masajid, imewekwa manasik al-haji, watu wakusanyike. Kukusanyika Waislamu ndio dini, bali ni katika alama za dini. Tumeambiwa hapa, aya imesoma, man yu'adhim sha'air Allah fa innaha min taqwa al-qulub, miongoni mwa sha'air Allah ni Waislamu kukusanyika. Ndio haya na ndio maulidi. Tukishakusanyika inasoma Qur'ani al-Karim. Sasa hakuna mtu asema Qur'ani haifai kusomwa. Qur'ani ni mambo, yani maulidi ni mambo. Yako mambo yanaunda jambo tulolielewa sisi linaitwa maulidi. Lile ni jina tu, lakini jina lile tandariju tahta hadha al-ismi umurun, yako mambo yanaingia chini ya jina maulidi, na yote sawa, hakuna lilokataliwa. Kukusanyika ni sawa, kusoma Qur'ani tukasikiliza tukarehemewa ni sawa, kusimamishwa shamail na amdahi Rasulillah sawa. Hatujamsikia mtu asema msimsifu mtume kabisa, na tukimsikia anatuambia maneno hayo, tunatakiwa tusimame sote tuseme usalli ala hadha almayit arba takbirati fardhu kifaya lillahi ta'ala.
Do. Sallu ala Muhammad.
Shakufa yule. Sasa utaki tumsifu mtume itakuwa tumsifu nani? Nani asifiwe? Huyo alokuambia usimsifu mtume, yeye ukimsifu anafurahi. Usimsifu mtume, ukimsifu baba yake, abuka kana karima kana halima, anafurahi. Sasa mtume tu la, tunamsifu mtume hapa sallallahu alayhi wasallam.
Allahumma salli.
Kisha utaona baadaye atainuka mtu kama hivi, mabwana wanaanza kutuelewesha kwa kupita, wanatuambia barabara ya peponi ni hii na ya motoni ni hii, usiende. Tunaeleweshwa njia za usalama, yanatoka maulidha. Hayuko mtu kakataa maulidha yasitolewe, ndo maulidi hayo. Tunataka sisi tupate usalama, na usalama wenyewe ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alafu utaona zinaombwa dua, ziko dua zinaombwa hapa na adhkari. Hayuko mtu kakataza dua kwenye hii dunia kwa hakika. Haya, baadaye tena utasikia kuna maneno mwisho huko mazuri kweli, maneno mengine yako mwisho ya maulidi huko mazuri tu, na yatatamkwa nadhani hata hapa yatasemwa, istawu sufufakum fa inna taswiyata sufufikum min tamami al-akli washurubi. Haya, nakaa kule mwisho, nayo pia ni maulidi haya. Sasa maulidi ndiyo hayo, na yote sawa. Atarku la yani tahrima, kitu kuachwa hakikufanywa sio ndio uharamu wake. Na Mtume kafanya maulidi. Sasa maulidi ni kueleza sifa za mtu, maulidi ni kueleza utukufu wa mtu. Mtume kaeleza sifa zake mwenyewe. Kwanza katuambia ana sayyidu waladi adama wala fakhra, mimi ndo bwana wa wanadamu wote ni mimi. Unaona maulidi haya, na sisi tunamtambua kwenye shughuli kama Mtume Muhammad sayyidul khalqi wa habibil haq. Tunamtambua, mwenyewe ana sayyidu waladi adam. Mtume katuambia innama bu'ithtu muallima, nimepelekwa mimi mwalimu. Na sisi tunasema hapa bwana Mtume ndo mwalimu, ndo maulidi.